Asifiwe. Mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Mimi na familia yangu tumelindwa sana, tuko na wema wa Mungu mwingi zaidi. Bwana asifiwe. Hata wewe unapokuona kanisani nafurahia, zidi kubarikiwa na kuinuliwa naye Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kitabu ya Marko Mtakatifu 16, twende pale. 16. Tuko na crusade iko mbele yetu na kuna mambo lazima ujue itakuwa katika crusade. Bwana asifiwe. Na crusade uelewe ni nini sana kwenda crusade, maana yake ni gani? Bwana asifiwe. Kusoma kitabu ya Marko 16, Marko Mtakatifu 16, tuanzie pale in. Tuanzie tu 14, yani Marko Mtakatifu 16 kuanzia 14. Nasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila. Nirudie tena pale Marko Mtakatifu 16 and verse 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu lazima ushike hapa. Hapa wanafunzi wa Yesu wanatajwa wakiwa 11, 11, lakini sisi tunajua walikuanga 12. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua venye maisha ya Judas ilienda. Judas aliishi na unafiki, eh? Aliishi na roho imejibebea mambo mabaya. Na unajua ndiye alikuja kumuuza Yesu sekee. Bwana asifiwe. Na wakati Yesu alikuwa anaondoka dunia hii, haleluya, na alipokuwa na karibu kuondoka, aliacha kama ameandaa wanafunzi wake na wakashiriki mpaka meza ya Bwana. Waliposhiriki meza, Judas mwenye aliishi na unafiki, alipomega mkate wa Bwana, Bwana akamwambia venye umepanga kufanya muda mrefu fanya sasa. Haleluya. Na ni kweli akamuuza Yesu. Na Judas mwenyewe akamuuza Yesu, alipomega mkate alienda tu kujinyoa. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akajinyonga. Na kanisa Yesu alipokuwa anaacha sasa kanisa, aliacha ikiwa safi, sababu alidili na shida na akaondoa shida. Bwana asifiwe. Alipojua ile kazi iko mbele ya wanafunzi wake na anawaacha anaondoka aende, aliacha kama ameondoa shida. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu hawa 11, Mungu aliwaacha wakiwa very safe. Haleluya. Na wakiwa hawana shida na ndani yao kukakuwa hakuna unafiki. Haleluya. Judas aliuawa na alikufa sababu ya unafiki wake. Bwana asifiwe. Na hapa sasa Yesu mwenyewe akaacha watu wako ready sana, wakiachiliwa tu Roho Mtakatifu juu yao wataweza kwenda sana ulimwengu mzima, Judea, Samaria na kona zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati hapa Yesu amefufuka, ametoka kaburini. Haleluya. Yesu hapa anaongea kulingana na venye anaonanga watu wakibehave na venye wanakaanga, ile maisha wanakaanga, na already kuna mmoja aliwakufia na akafufuka. Haleluya. Imagine kuna Yesu alikufaga msalabani, akaingia kaburini na akatokea. Haleluya. Na bado mpaka wa leo kuna Wakristiano wanakaanga wakiwa na baridi ndani yao. Hebu angalia neighbor, your neighbor kama anakaa baridi. Si uangalie neighbor kama anakaanga baridi. Unajua kuna watu wanakaanga baridi. Kila wakati wanakuwa kama watu wamekutwa. Haleluya. Yesu aliangalia watu na already ameshaamua kutoka kaburini, akawakemea sana sababu ya ugumu wa mioyo yao na kutoamini kwao, na already wamejionea Yesu akifufuka. Mimi kama Reverend Njoroge nimejionea Mungu akifanya miujiza mingi sana. Hapa nimejionea watu wakiweka huru cha chini. Kuna mzee hapa alikujanga siku moja, tukaongea naye masaa matatu.
Akiwa na miti wheelchair hizo na walking stitches hizo hizo miti za kwenda nazo. Tulipoongea naye masaa matatu, nikamuuliza finally, sababu tumeweza kuongea, ukija huku ulikuwa unataka aje mzee? Akaniambia niliambiwa nikija hapa nitapokea uponyaji. Tukiwa pale nyuma ya church, nikamleta hadi hapa. Mzee huyo watu wote ambao walikuweko nyakati hizo ni washuhuda, wengine ndio walibeba wheelchair na miti wakapeleka nyumbani, akaenda akiwa sawa. Mimi nilikuwa nadhani akiamka huyo mzee wangu aliamka. Alipoamka nilikuwa nadhani watu wote walikuwa church, nimedumisha wao na kupitia muujiza kwa Mungu amedumu. Mimi nilikuwa nadhani hivyo. Kwa wheelchair mtu ameishi kwa wheelchair from 1986 na aliamka last ya mwisho December 2021. Mimi watu hapa walikuwa wamejaa sana. Haleluya. Wamejaa hapa siku ya leo. Nilikuwa nikidhani wataogopa Mungu na watadumu kwake sana. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nimeenda na wengine wenu hapa. I think it was last year mwezi wa 7 kuombea mtu ako na cancer stage 3 ya koo. Hii leo mzee ni wa ajabu sana, sababu tulipoomba na akapona na tushakula tayari, nikasikia kuna kitu alituuliza ama alituambia ati mimi nilikuwa nadhani mmekuja kuniletea pesa ya kuzidi kwenda hospitali. Hivyo ndivyo alisema. Mimi nilikuwa nikidhani kulingana na venye nimekuja na babake mmeniletea pesa. Nilikuwa nadhani ni pesa mmeniletea ya kuzidi kwenda hospitali. Kumbe mlikuwa mmeniletea habari njema. Mzee huyo hakuwa anakula, hakuwa anakula, hakuwa anakunywa. Alikuwa tu anaishi maisha tu ya mapicha, madawa, maombi ya tuwe na hapa nawa. Kuombea yeye, kubariki kwa watoto wake, kuombea shamba kulibariki. Alikula ile chakula tulikuwa tunakula, chapo, nyama na maviazi. Na mpaka wa leo sijasikia mambo naye kuocheka tena. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Hapa nimejionea watu wakipona sukari na wakipona pressure na wakipona magonjwa mazito sana na wakiinuliwa hadi na mambo na pesa. Haleluya. Siulize hiyo nipa. Kupitia madhabahu umejionea mambo magani ikitendeka. Siulize hiyo nipa hapa, umeona Mungu akitenda magani? Kwa sababu umejionea, how do you carry that God? Unabebaka hiyo Mungu namna gani? Hata leo pengine church ukija umekuja na kujifuruta. Na already umejionea Mungu akitenda. Tumeenda crusade ngapi? Tumeenda nyingi sana. Mimi nimeenda crusade nyingi sana. Haleluya. Na nimejionea Mungu akitenda. Kuna hii mtombo tunaenda, wenye walienda hiyo ingine mara nakumbuka tukiletewa mzee alikuwa amekatakatwa mwili wake sana. Mapaka kama 30, mapaka. Na hakuvaka. Sasa mishipa yake, nyama yake ikakuwa, mna wengine wenu wenye walikuwa huko walimuona. Tukaomba na tukamuosha miguu kama venye Yesu aliosana miguu na tukamwacha. Unajua saa hii hanaga miti. Hanaga miti. Sasa nenda umuone, sababu najua ni mshirika huko. Huko Mutomo ni mshirika wetu. Nikienda huko namkutaka. Hanaga miti. Nataka sawa sasa. Watu wa Mutomo wanamuonanga wanashangaa, wanasema haya, unajua aliombewa akapona, lakini watu ni wa ajabu na walipo wanacheza ajabu. Wanamuona mtu alikuwa na, wanaona mtu alikuwa na miti na anatembea na miti, ameshapona, ako huko mji. Mimi nikumuuliza tu ni wapi ulienda ukapona dadu? Ini hapa uliondolewa miti, huyu Yesu mwenye alikuponya ako wapi? Wa leo watu wengi wakiona muujiza badala ya kufuata muujiza na kuuliza umepata Mungu wapi, hata mimi nikapona nikainuliwe. Watu wengi kazi yao ni kucriticize. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe uko Emmanuel, hapo tumefika. Mungu hapa unambebaka aje? How is your heart? Haleluya. Hey. Bwana asifiwe. Ni lazima uwe na hiyo roho ya kuamini Mungu wako. Yesu alifufuka na alifufuka kwa ajili yako, kwa ajili ya boma yako, kwa ajili ya watoto wako. Wanapoishi dunia hii wakae watu wanaishi maisha ambao iligharimikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliwakemea sana kwa ugumu wa mioyo yao na kutoamini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wameona Yesu akifufuka Unajua aliwaambia after 3 days nitafufuka. Nitafufuka. Na alifufuka. Na akawaambia tukutane Galilea, kwenye hii kazi njema ilianzia, ama kwenye Roho Mtakatifu aliwakuta na maisha ikaendelea. 15 nasema akawaambia enendeni ulimwengu mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Na hapa mshike sana. Na hapa ningetaka wachungaji ambao wananisikilizaga online washike, ndio wasaidie wengine pia kona zingine. 15 imesema akawaambia enendeni ulimwengu mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Mchungaji ambaye ni wa kwenda ulimwengu mzima, sababu injili huanzia kwa nyumba. Bwana asifiwe. Lazima mchungaji mwema aanzie habari njema Yerusalemu. Na Yerusalemu si kusema, unajua kuna watu nimekuja kujua wanabebaga Mungu wakati mwingine venye hawai kubebwa. Kuna watu okay, ndio wahubiri Yesu wanajua lazima waanzie Yerusalemu manyumbani. Haleluya. Na juu lazima injili ianzie Yerusalemu, inabidi sasa kama ni mama anaitwa na Mungu ahubiri na ako na uwezo huo na kipawa hiyo na mwito huo, inabidi ati asikilize mzee mambo yote, ndio anyenyekee kwa mzee, ndio ati kupitia wao kuwa pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio kupitia wao kuwa pamoja. Mama ako na mwito, anafaa aende mbali sana, ama mzee ako na mwito, ni ameitwa na mwito wa kuhubiri habari njema, ndio ati aende mbali, ni lazima asubmit kwa bibi yake, chenye bibi yake anasema anakubali, ndio sasa onekanaga wako pamoja, hakuna lingine. Bibi Mungu akisema hii, bibi akatae, hiyo sasa haifai kufanywa. Mungu akisema hii kwa mama, mzee akatae, lazima sasa mzee huyu mmoja, huyu mwenye ameitwa anyenyekee sana. Kama ni pesa Mungu alikuwa anahitaji, lazima iongelewe sana, ni sababu Yerusalemu iangaliwe na ilindwe. Hiyo sio kazi njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kuna wachungaji wangekuwa mbali sana spiritually hata katika maisha hii, lakini waliingizwa katika hali ya kubagini mambo ya Mungu sana, kuyabagini. Mchungaji mwema anazaa kwa nyumba. Na kwa nyumba ni kusema namna gani? Bibi yake kama ni mchungaji kama mimi, ni lazima bibi yangu ajue nimeitwa. Na ni lazima nifanye yote Mungu anasema ifanywe. Yote Mungu anasema ifanywe lazima nifanye. Ni sababu ni Mungu anasema ifanywe. Juu ni mimi nimeitwa. I'm hearing God. Haleluya. Alafu kama ni wewe unasikianga Mungu kwenu, alafu kubali masauti ingine ikuje sana ya bibi ya watu wenu ikuje, itakuja iwe sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yote ambaye ni wa kuenda ulimwengu huu anazaa kwa nyumba. Mungu wake anaonekana kwa nyumba yake. Na si nimerudishike hapa. Hapo kuna mama wengine ukiwauliza kwa nini uliacha kuhubiri? Bwana yangu ndiye alikataa. Sikiliza sasa. Alikataa aje? Aliniambia hiyo kanisa nilikuwa nimeinuliwa nikafika pastor haitaki. Haitaki. Already umeshipewa mtu wa kushika mkono, uende kwenye unastahili kuenda, naye sauti nyingine imepitia kwa mwenye ambaye amekukaribia zaidi. Haleluya. Wachungaji wengi nchi hii ya Kenya, kuna wachungaji wengi sana nchi ya Kenya wamemalizwa na wenye wamewakaribia. Wengine wamemalizwa na mabwana zao na bibi zao. Ni watu wakaenda ulimwenguni na njia za kuimbia Mungu nyimbo, ama wako na uwezo wa kuimba nyimbo, wako na vipawa hizo za kuimba nyimbo zao, hata wanapeangwa nyimbo. Haleluya. Wengine ni mapastors lakini wamezimwa na Yerusalemu, wakidhani tu ni kutii, ni kunyenyekea. Unajua Yesu alisema tuanzie pale. Ui, utazimwa, utamalizwa. Hii mambo ya Mungu ni vita. Tena wanaimba vita. Zungumzalimie mwambie ni vita. Hii ni mambo inafanyaka bibi na bwana waachane hii. Loti na bibi yake waliacha. Yesu waliambiwa na Mungu, mwende muangalie mbele na hakuna kurudi nyuma, hakuna kuangalia nyuma. Bibi ya Loti akaangalia nyuma. Alifanyika nini? Alifanyika nini? Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji wote ambaye ni wa kwenda mbali, hata biashara, ukiona biashara kama ni familia fulani iko na duka ama kampuni, na unaona hiyo biashara inaendelezwa na familia mzima, ni lazima hiyo biashara iwe na kiongozi. Kiongozi wa hiyo biashara ama hiyo kampuni ama hiyo shule ya academy ama hospitali private, mambo kama hayo, hata ya kiserikali, isipopewa kiongozi mwenye anajielewa haiendagi sana, inaishiaga tu na hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa leo mimi ninajua hivi, kuna watu wangekuwa mbali katika mambo ya Mungu ya kikanisa na huko nje mambo zenye zinaendeleanga za kibiashara na maono mengi mengi ama maono nyingi nyingi na kuwa na watu inaamini yako watu na Mungu. Lakini ukiuliza mtu, kwa nini uliacha duka? Bwana yangu aliniambia akiniona na hiyo duka. Kama ni Mungu alikunenea weka uweke duka, omba sana na ujipe nguvu. Haleluya. Na ukitoka asubuhi koja juu umeenda kwa hiyo duka. Unajua kuna Mungu anaweza nenea wewe weka duka, na wakati umefika weka duka. Na unajua Mungu akunenea weke duka, atakupea mpaka capital. Bwana Yesu asifiwe. So, enda ulimwengu mzima, mwendeni sasa ulimwengu mzima, kahubiri injili kwa kila kiumbe. Na mchungaji yote ambaye anaenda mbali, akianzia kwa nyumba, huwa Mungu akiweza nyumba, akiweza huko, Mungu anamtumaga in the society now, katika mji. Unasikia watu wameanza kusema pastor fulani, wanamtaja taja taja. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu apeleke, Mungu afanye mchungaji ajulikane ndani ya mji. In the society kuna maibada inakaga ikisikika inaendelea kuna tofauti kama matanga. Matanga. Nyinyi ambao mko hapa nimewafunza hiyo mimi. Nimewafunza hiyo. Kama ukisikia matanga mahali, enda ukahubiri. Enda pale ukaongoze sifa ukapige drum. Hallelujah. Go there because of God. Mungu atatoa kwa nyumba akulete ndani ya society. Society nao ikukubali. Hallelujah. Society ni na hapo kwenu, area ya kwenu. Utaenda mpaka ufike kujulikana ward mzima. Ukitoka ward unaenda ina constituency. Ukitoka hapo unaenda county levels. From there, hallelujah. Ukiweza mambo na county level, ni sababu unasikiaga ili shida tulikuwa Meru, tulikuwa Hoya, hallelujah, tulikuwa Hoya. Na ukiwa na hiyo roho ya kwenda hivyo, hallelujah, kwa Meru unatuma Hoya unaenda, unatuma Hoya unaenda, unatuma Hoya unaenda. Kuna mahali sasa Mungu anafikaga mahali anaona umeaminika na nchi yenu. Hallelujah. Umeaminika na Yerusalemu yenu, sasa nchi ya Kenya. Hapo hakuna lingine sasa. Ni lazima ndege iandaliwe, ni lazima iandaliwe sana ya siku moja uingie, upeleke habari Amerika, upeleke habari Germany, upeleke habari Hoya. Lakini wewe ukiwa mama, sema ni uko na mwito na umeanza kila saa kusema ni Bwana yangu ananizuiaga niipe. Unajua ukisema Bwana Bwana Bwana, utapelekewa mchungaji mwenye ambao kuna mafuta ambao haitarudi nyuma. Ikikushika imekushika. Ni wewe itafika mahali ujiondoe kwa hiyo mchungaji. Haleluya. Mimi kuna mama nilishikilia na huyo Mungu akaniambia huyu shika na ushike yeye, no matter what, shika yeye. Haleluya. Huyo mama alifanya niriski mambo mengi sana. Mambo mengi sana nikayariski. Nakumbuka nikiwa nataka kumwekelea mikono akatoa kadi akapeana. Wewe kwa mzima hii akapeana. Wakati amepeana na akamaliza, ndio bwana yake naye ananikuta ananiambia sitaki hiyo ibada iendelee. Sitaki iendelee. Nikimuuliza ni kwa nini hainipei jawabu. Tukiachana naye Mungu alikuwa ananiambia uende uitangaze hiyo ibada bado itaendelea. Hey, akinia tunapoachana tena nasikia nimetangaza tena, anashindwa kwa ni ureverend wa aina gani? Ni wa aina gani ureverend? Niliendelea na kutangaza ibada hiyo na nyinyi wenyewe mnajuanga iliendeleanga. Mungu mwenyewe ndiye alikujaga akaninenea akaniambia, unaona hapa umefichana na huyo mama. Sasa vita yake imeisha kwako. Umemshika mkono. Haleluya. Umepigana vita ya kutosha mpaka kwa mitandao. Sasa Mungu mwenyewe ndiye aliniambia hiyo mafuta sitaikuuliza swali kuihusu na hakuna deni yako kwa hiyo mafuta. Ndio imejichagulia kukaa venye inataka kukaa. Nakumbuka ile church hiyo mchungaji alikuwa nayo. Kuna ujumbe ulishuka kule. Ndio sasa hata ipewe mchungaji mwingine. Na Mungu akasema kule ya kwamba amechoka na kungojea hiyo pastor aende kwa kanisa. Amechoka. Na Mungu sasa hiyo ongei mambo ya bwana yake sana.
Hapana. Mama ndiye anaongea bwana yangu. Mama ndiye anaongea bwana yangu ndiye anazuiaga niipe. Anazuiaga nihubiri. Sasa ameingilia kanisa yenye nimepewa. Sasa nitafanya nini? Unauliza swali hiyo aje? Nitafanya nini? Unataka uamue ufanye nini? Loti ilifika mahali wakaachana na mke akawa. Haleluya. Siwaambie nipa tunakuwa kwa vita ndani ya habari njema. Msalimie wewe mwambie tunakuwa kwa vita. Na uulize yule neighbor kutoka akuje ndani ya Mungu anapelekanangaje na mwenzake? Kama wewe ni mama, sasa hivi ni servant, sasa hivi ni pastor, mnapelekanangaje na bwana yako? Ukiona bwana yako ameanza kusema hiyo church usiende, ujue vita imeanza. Vita imeanza. Na kitu nitakwambia usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Ibrahimu akienda kubarikiwa na kutoa ibada ya mwana wake, hakuna mahali alienda na mkewe. Kama ni wewe unanenewa, usikubali sauti ya Mungu izimwe na mtu. Haleluya. Hiyo sauti itakutoa hapo kwenu kwa nyumba, ikupeleke ndani ya mji wa hapo kwenu, ikupeleke ndani ya constituency, ikupeleke ndani ya county, ikupeleke Kenya. Finally, hiyo sauti ikupeleke nje ya nchi. Kama hutafuata hiyo nimesema, ujipe nguvu, kate kauli njema kona zote na hekima ya Mungu. Mtu anakaaga na hapo kwao, angalia. Unajua the moment spiritually huendi mahali, hata mambo zingine huwa zinakwama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka ulize neighbor mpaka hapo amefikishana wapi na familia yake. Siulize hiyo neighbor amefikishana wapi na familia yake. Kuna kitu unafanyaga mpaka bibi anakasirika wewe ama bwana yako. Ama kila saa ni kusema we, unajua Yerusalemu lazima ichukwe. Unajua hii fungu la 10 tumepewa 100,000 sikatai na Mungu, lakini kutoa 10,000 hapa Bwana ataleta shida. Bibi ataleta shida. Hakuna mahali utaenda wewe. Ngoja shida itokee. Udiru na shida. Ukishafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu ama venye Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua neighbor kama angetaka kuenda ulimwengu huu wote. Hii ulimwengu inafanyaga Mungu we, mimi kama mchungaji wenu sasa reverend wenu. Ha, mimi nimeachwa na wengi sababu hii kauli. Nimeachwa na wengi. Na wanaponiacha mimi nawaambianga ni mumeenda hii. Hata Gideoni aliachangwa. Watu walikuwa 32,000 wakaenda wakichujwa mpaka wakafika 300. Mimi wenye mnaenda Edeni. Edeni niachieni tu Mungu wangu. Na huyu Mungu kwenye anataka kunipeleka lazima nitafika. Haleluya. Tena neighbor, lazima uende mahali. Hii habari inasemaje wachwe na bibi na arudi kwao. Bwana asifiwe. Na usijali. Usijali. Siku ya Mungu ikifika mtarudiana. Kitu iko, usikubali sauti ya Mungu izimwe na mtu ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Aha. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Aha. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukienda crusade yenye tunaenda Thursday pale Mutomo, tunaenda kuhubiri habari kwa kila kiu, kwa viumbe vya Mungu, kwa wale watu wako pale, wazee, wa mama, wanayuthi, watoto wadogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pale kuhubiria watu wenye wako pale. Na hii mahubiri ya kanisa ya roho kama hii ambayo Mungu ameita, lazima muelewe kuna mambo inaandamananga na kuzidi kama ile. Bwana asifiwe. Ati wenye wataokoka watabatizwa. Kwa hivyo after watu kuokoka huwa kunaandaliwa ubatizo. Haleluya. Na watu wanapelekwa mtoni na wanabatizwa. Na wenye watabatizwa wataokoka, wataokolewa. Haleluya. Wakati ukifika watapata uzima wa milele. Wenye hataokoka hawatakubali Yesu dunia hii na wataenda kwa moto. So tunaenda pale kwa ajili ya mioyo yenye iko area ile. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wako na huruma ndani yake, yaani uko na huruma, unapenda watu wenye kwa pombe, kwa sigara na kwa mambo mabaya, wewe sema hivyo ukiwa tu kwa nyumba. Lazima ifike mahali uonyeshe practically that unataka watu waokoke. Na njia moja ni kuchukua pesa yako, haleluya, kupanda gari Na kuelekea Mutomo. Ukuje usifu pale, kama uko na kipawa kitumike mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu atajua unampenda. Haleluya. Siwaambie lipa kuna kibarua next week, mwambie hivyo. From Thursday to Sunday kuna kibarua pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukahubiri kwa kila kiumbe. Na tukihubiri tunaitanaga pale daily. Nani anataka kuokoka kama pastor? Mimi kama mchungaji wenu nikisema mara tatu hivyo, nani anataka kuokoka? Akuje hapa aokoke. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ama nne ama tano. Mimi nakuwaga nikioga damu yao. Ya kwamba Mungu ajuage nilienda pale, nilihubiri na nikaitana watu waokoke. Nao sauti hiyo ndio itawajaji kule. Si mlitwa muokoke. Naye akauliza nilitwa na nani? Siku zile nilifanya pale na wachungaji kama 200 pale Mutomo. Hao wote. Sikiliza wakiitana watu waokoke. Wewe hukuokoka. Na wewe na wewe. Kwa hivyo moto lazima mkule. Lazima muingie kwa moto. Wenye waliokoka ndio wale wa Mutomo. Wanapata uzima wa milele, wameokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa judgment inakuwa hivyo. Ulihubiriwa, uliokoka hapana. Kwa nini hukuokoka na kulihubiriwa? Mimi nilishindwa, ni wewe tu umetumwa na Mungu. Mimi ndiye nilituma wale wachungaji 300 kutoka niumbe Mutomo mpaka wakati nimekujia kanisa, wachungaji 1000 wamehubiri pale, wewe hukuokoka. Nyote wenye hamukuokoka, wale wenye wameokoka ndio wale wanapokea uzima wa milele. Katika habari njema ya crusade, ishara lazima ziwe, ishara lazima zi. Kwa hivyo manabii, ukifika pale kwa uwanja, tukisifu usikie kuna roho imekuteremkia, kuna nguvu za Mungu zimeshuka, lazima unene yenye Mungu anataka unene. Bwana Yesu asifiwe. Na wakutafsiri watafsiri, ishara ni hiyo mambo. Haleluya. Na mimi nashindagwa ni aje? Crusade yenye haina ishara hizi nashindagwa, nini shida pale? Haleluya. Lazima roho wa Mungu akiteremuka ishara zionekane. Ndio Mungu ateremuke ishara zionekane. Na hizi ishara zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu atatoa pepo. Kwa hivyo ni kazi ya kina nani kutoa mapepo? Ni kazi ya kina nani kuombea wagonjwa pale wapone? Ni kazi ya kina nani kuondolea watu, kuombea watu waondokewe na uchawi na uganga? Ni wale waaminio. Haleluya. Ni wale tunaamini Yesu Kristo na ako ndani yetu na ametupa vipawa. Kazi yetu ni kutoa, ni kufukuza mapepo ndani ya watu. Haleluya. Tunaenda pale kufukuza mapepo, kufukuza uchawi ndani ya watu na mji ule. Bwana asifiwe. Ni tena ni babile ni kutoa mapepo ndani ya watu. Tumwele huku. Pale Mutomo lazima tukafukuze mapepo. Tukafukuza saitani pale. Bwana asifiwe. Tukafukuza roho ya pombe pale na bag na kukataa mazizi mingi mingi pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hivyo lazima kuseme kwa lugha mpya. Bwana asifiwe. Watashika nyoka. Kushika nyoka ni kusema namna gani? Kushika nyoka ni kusema usiogope lolote. Bwana asifiwe. Watashika nyoka na mikono yao, imagine. Hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hivyo kazi yetu pale ni mingi sana. Haleluya. From Thursday to Sunday kazi itakuwa mingi kuhakikisha kwamba pale mapepo imeondoka, na usikuwe na uoga. Ukishika nyoka, hiyo ni mambo Mungu anasema ukishika nyoka hakuna mahali itakupeleka. Nyoka ni kusema hata ukapigana na roho aina gani iko ndani ya mtu, hakuna mahali itakupeleka. Kuna maroho, kuna tunashikaka miili yao, tunashikaka miili. Tunashika miili ikiwa na nyoka ndani. Unashika mwili wa mtu, unasikia ile pepo iko ndani yake ni nyoka kabisa. Hujaiona watu wanafanywa deliverance wanaenda kama zile nyoka. Hizo roho tunaambiwa tusiziogope, hatufai kuziogopa kamwe. Bwana asifiwe. Ni na ukinywa kitu kibaya Mungu anasema hakiwezi dhuru wewe. Bwana asifiwe. Ni Mungu anakuambia amekulinda na njia zote. Ni na tuweke mikono juu ya watu ya wagonjwa nao watapata afya. 19 inasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni. Kwa hivyo Yesu physical. Unajua Yesu physically ako mbinguni. Ndio aingie ndani yako lazima umwamini na roho na ukiri na mdomo. Na hapo watu wangekuwa tunawaambianga semeni hivi, semeni hivi. Haleluya.
Ndio aamini na roho akili na mdomo. Sababu Yesu mwenyewe physically ako kule mbinguni na baba yake kule Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunakuaga naye ndani ya roho zetu. Na nyinyi watu ambao mnatusianaga ile maneno nilisema ya domestic animal, punda, nguruwe, kuku, mnatusi binadamu hiyo maneno. Nini kinaendelea kwa roho yako? Unafinyilia Yesu aliye ndani ya roho yako. Unapomfinyilia anakuwa kiwete ndani yako. Bwana asifiwe. In your heart you should be very clean. Wengine ukawa kasirika kasirika. Eh? Bwana asifiwe. Kuna mama moja gairi shina tu. Nilikuwa na shida mama mzuri tu wewe ukimuona. Nilikuwa na shida kwa nini akipata mtoto anafanya operation. Wa kwanza, wa pili, wa mama unashindwa kwa nini anafanya operation? Mtoto wake wa tatu akaja hadi hapa akiwa na amebeba hiyo baraka ya tatu. Mtoto wa tatu sasa. Sasa akaniambia daktari wamesema lazima nifanye operation ya tatu. Mimi nikaomba nikaomba. Finally alifanya operation. Mimi mwenyewe nikajiuliza, huyu dada nalivyo kwa mtulivu judge. Kwa nini achapwe na Mungu? Sababu hiyo ni vita. Ukiona mama anafanya operation wakati wa kupewa mtoto, tena ndipo huyo ni mama mbaya huko manyumbani. Sio hiyo ndipo hivyo. Ukiona mama ama mke wa mtu amefanya operation wakati wa kupewa mtoto, wewe ni nje unaonaga mtu mtulivu na pengine kanisani, huko nje ni mwingine. Sababu operation ni kiboko kinachapangwa watu na Mungu. Haleluya. Si hiyo nipa kama ameifanya operation. Wa mama yetu wenye wanafanya operation ndio wanaitanaka hiyo tu majina to domestic ya jiga, sufuria, panya, anaita watoto. Na ukiwa mzee uitane majina hiyo ya domestic animal. Uitaki watoto wale, unaitaka mzee wako ama bwana yako. Na hapo ndiye alizaa mtoto. Unaumizaka bwana sana. Haleluya. Ama mume wako sana kama hujuagi. Bwana asifiwe. Sasa mama nikashindwa kwa nini anafanya? Ni mtulivu, alikuwa mtulivu. Mimi nikashindwa. Why? Huyo mama kuna wakati ukawa na ushirika mahali. Ilikuwa kwangu. Na akachelewa chelewa kuja ushirika. Lakini venye aliingiaga ushirika kwa gate, Mungu akanijazia kwa nini anachapangwa na Mungu. Huyo mama aliingia na kaguo kana, unajua kamisi. Kamisi. Kana ile tu matio ya kamisi. Alafu kamisi yao kako juu ya magoti na ni mtu ametoka ofisini maha. Hey, kamwangalia nikashindwa. Yaani ako church, akiwa church ametulia hapa na skirt. Hey, si hapo sawa. Na kitabai mko nazo? Hey, hata unashindwa Mungu unapokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nikamwona kwa TikTok akisema ukitaka kuoa tena oa hata mimi, ukitaka kuoa tena, ukitaka kuoa tena oa hata mimi si mzee. Sijazeeka bado. Sasa anaambia nani huyo? Anaambia nani hivyo? Ukitaka kuoa tena oa hata mimi si mzee bado, sijazeeka bado. Hey, mwaka niambia, si ulikuwa umeniuliza, si ulikuwa unataka kujua kwa nini nachapaka huyu dada? Sasa ni kanisani nikajua nafaka vizuri. Na hata wengine wamekuja hapa wakiwa wametoka kwa maofisi hizo za serikali wengine. Anani mchungaji, nachokozwa sana na mkubwa wangu na manager wangu, nachokozwa. Unavaaje kamisi? Kaguo kako juu ya magoti. Unakaa ukipita pita mbele ya mkubwa wako na yeye pia ni mtu na hajaoga vizuri. Ataona dada mrembo ameumbwa kauvika, atachokoza mtu. Si wote wanakaa reverend kama mimi, ati nitakwambia ukweli kwa ofisi, kwambie na wewe dada vaa vizuri, unatusumbua huku. Mimi nitakwambia hivyo, nitakwambia hivyo. Mimi kwa ofisi fulani niajiriwe, nitasema hivyo. Hata ni Mungu ndiye tu aliona nijizome sana nisiende kwa hiyo ofisi. Mimi naona watu wengine ofisi za serikali, viatu juu, kiatu iko juu. Kakuwa ni kadusu kaskati kako juu ya magoti. Malips imekaa white. Ma earrings imechujura hadi mgongo. Ni Mungu aliona tu wewe Njoroge.
Hii masomo yako unaenda kusoma na unaitaka sana, utafika hapa. Otherwise, wewe na venye nimekuita kenye kiko ndani yako utaenda kuvuruga maofisi yenyewe. Hey, Bwana asifiwe. Wengine wanakuja kutuambia niombee mchungaji na nachokoza na hiyo mduzi wangu. Kumbe ni kanisani yako sawa. Ndi kumbe kanisani ndio amejiweka vyenye unaona ni malaika, ni mtu anakaa Mungu kabisa, anaenda mbinguni, kumbe ni wa kwa saitani. Akienda kupewa mtoto unashindwa. Why operation? Why? Watu wanafanyanga operation wakipata watoto. Huko kwa hiyo kweli huko manyumbani. Huko maneiba hoya. Huyu mama nimekuhakikishia kwamba ukiona mama anafanya operation kwa mtoto si faithful mbele ya mzee wake, si faithful mbele ya society, ni mtu anayesaidana kijina ushangae. Haleluya. Kuna mama moja, story inatufikiaga nyingi kama wachungaji. Kuna mama moja aliamkaka tu asubuhi mapema. Bwana anakunywa chai kwa table room, akaenda rumu ya watoto huyo mama. Akaenda akakuta watoto wamekojoa kwa kitanda. Imagine mama alisema kuna nuka kwa mbwa. Sasa hiyo mzee, isipokuwa ni Mungu, hata kwa Mungu angedumu. Kuna nuka kwa mbwa. Sasa nani ameita mbwa? Ameita nani mbwa? Na hiyo mama anataka mzee aokoke, angalia ama adu, eki anataka tu maisha izidi kuendelea the same. Haleluya. Kuna nuka kwa huu. Maneno inatufikiaga mingi kama wachungaji. Na siulize hiyo neighbor wakati hayuko chachi anapanga namna gani? Muulize hiyo neighbor hiyo swali. Wakati unavua nguo hapa kwenu kwa ploti, unavaanga skirt. Unajua imagine umevaa skirt iko nusu, iko juu ya magoti, iko katikati ya mapaja. Inaitwa mapaja hii. Iko katikati ya hii mapaja katikati. Alafu unavua nguo kwa ploti na imejaa watoto na watu wengine, hata vijana wengine hawajaoa. Na yeye ni mama mrefu. Sasa watashinda kwa dirisha wakiabudu sana, na ndio umewaabudisha. Haleluya. Bwana asifiwe.